Ni watu kama machokora. Amefukuzwa akaenda nje ya Tobu akakaa na machokora. Wakati ule walikuwa wanatoka watu mabaradhuli.
Wakatoka kwenda pamoja naye.
Ndio.
Ikawa baadaye
Ikawa baadaye
wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Ndio.
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yeftha.
Ndio. Sasa kuna siku vita ilitokea ya watu wa kina Jefta. Waamoni walipanga vita na watu wa kina Jefta. Nao wakagundua kumbe we have a son ambaye amefukuzwa. Wakakuja kumtafuta Yefta. Hebu endelea.
Wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yeftha,
Ndio.
njoo wewe uwe kichwa chetu,
Sasa wanamuita Jefta aje awe kichwa kwao, licha ya kwamba walimfurusha. Wakamwambia wewe si wetu, hautarithi pamoja na sisi, mama yako si mama yetu, ondoka uende. Naye akafunga virago vyake, Jefta akaondoka kwa sababu maisha yake yalikuwa hatarini. Akafika kule akakaa na watu ambao ni watu hivi hivi, mabaradhuli. Wakati vita vinainuka, walikuja wakamtafuta Yefta, wanamwambia kuja uwe kichwa chetu katika vita.
ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
Ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Aha. Aha. Sasa Jefta akauliza swali, nyinyi hamkunichukia na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Aha.
Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu?
Ndio. Mbona mnanitafuta wakati mna shida?
Verse 8.
Ndio.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
Aha. Kwa ajili ya hayo. Ndio.
Verse 9 inasema, basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi
Ndio. Jefta akamwambia wazee wa Gileadi namna gani?
kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu?
Ndio. Aha. Aha.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu.
Ndio. Bwana atakuwa shahidi kati yetu.
Hakika hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako.
Aha. Aha.
Verse 11.
Aha.
Ndipo Yeftha akaenda pamoja na wazee wa Gileadi,
Jefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi.
na hao watu wakamfanya awe kichwa tena tena mkuu
Hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu.
juu yao.
Ndio.
Naye Yeftha akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa.
Nafikiri 11 imeisha. Kwa hivyo this one is a very moving story ya mwanaume ambaye mama yake kamzaa, alafu mama yake katoweka. Baadaye babake akaoa mke mwingine na akazaa wana. Akazaa wana. Walipofika umri wakakuja wagundua this one is not our brother. Huyu mama yake ni kahaba. Mama yake hayupo hapa, alimzaa na akatoweka. Sasa wakamtimua, wakamfurusha, wakamfukuza. Akaenda katika nchi ya mbali inaitwa Tobu. Alipofika katika nchi ya Tobu akakaa na machokora, akakaa na machokora, akakaa na watu ambao Biblia inasema watu mabaradhuli. Na alipokaa hapo akiwa anateseka kwa sababu mama yake sio ule ambaye babake anakaa na yeye. Sasa kukatokea vita, yeye kukatokea vita, ule ambao walidharau wakamtimua, wakamkejeli na kumfurusha na kumfukuza sirithi. Wakagundua sasa we need this guy, tunahitaji huyu jamaa. Hii vita ya jamaa ya walikuwa wa maombi ya nani?
Amoni.
Waamoni. Hatutaviweza hii vita pasipo kumtafuta Yefta. Yefta alienda wapi? Alifukuzwa. Atafutwe Mahali ambapo alifukuzwa akakimbia. Jefta alitafutwa akatolewa huko, akakuja kama yeye ni judge. Alikuja kama yeye ni judge kukuja kuwatawala wale ambao walikuwa wamemfukuza na kumkejeli na kumtimua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo watu wa katika kanisa ambao wamekejeliwa, ambao wametimuliwa, wameambiwa hamtarithi hapa, wengine wamekejeliwa hata kwa ile imani yao. I want to tell you one thing. Wewe si wewe, huyo ambaye huyo si mama yako. Duniani hii kuna mama wa dunia hii na kuna baba wa dunia hii, na watoto wake wanakula mema ya nchi hii. Wale ambao sisi si wa hii dunia, na mama yetu hayupo hapa na baba yetu haonekani hapa, japo yupo, sisi hatuna letu katika hii dunia.
Amina.
Tutafukuzwa, tutakejeliwa, tutatukanwa, mpaka tunakaa kama watu ambao ni watu ambao ni machokora, watu ambao hawana mbele wala nyuma.
Kweli. Kweli.
Lakini maandiko yatatuonyesha kwamba mama yetu ni nani, baba yetu ni nani, na sisi ni kina nani. Praise the Lord. Wakati anamfukuza Jefta, waliona mama yake hayuko hapa, huyo mama yake ako mbinguni.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu fungua kitabu cha Yohana 4. Yohana 8:44. Yohana Injili.
Yohana Injili 8 ngapi?
44. 8:44. Inasemaje?
8 inasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
44. Ndio. Kwa hivyo kuna watu ambao baba yao hapa duniani ni Ibilisi,
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
na tamaa za baba yao ndizo wanapenda kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Ibilisi amekuwa muuaji kuanzia mwanzo.
wala hakusimama katika kweli,
Ibilisi hajawahi kusimama katika kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ndio.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe,
Ibilisi anaposema uongo, yeye husema yaliyo yake mwenyewe.
kwa sababu ni mwongo na baba wa huo.
Yeye ni muongo na ni baba wa uongo, kwa sababu kuna baba, kuna baba ya watu hapa duniani, na huyu baba wa watu hapa duniani wanagawiwa mali yao na urithi wao hapa duniani. Maanake Ibilisi ni baba yao, ni baba wa uongo. Kwa hivyo unapodanganya mtu, unajua wewe ni baba yako ni nani? Ibilisi. Unapokuwa na uongo ndani ya kinywa chako, hutaki kusoma katika kweli, hata kama inauma, wewe baba yako ni Ibilisi. Na huyu Ibilisi si ni baba, mama yake anapatikana katika Ufunuo 17, soma mstari wa 5 pekee.
Ufunuo
17:5.
17
5. Picha hiyo mama ndio huyu. Hizo ni the mother.
inasema 5, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. La siri. Babeli mkuu, mama wa makahaba. Kwa hivyo tumepata hapa duniani kuna mama. Kuna mama wa makahaba na machukizo ya nchi, na kuna baba ambaye ni baba wa uongo. Kwa hivyo these people wako na familia, wako na huyu unasikia ni mama wa makahaba, kumaanisha na watoto, na watoto baba yao nani?
Ibilisi.
Baba yao Ibilisi. Kwa hivyo hawa ndio wale ambao walikuwa wanamfukuza Jefta, lakini hawakuwa wanajua Jefta mama yake ni nani. Hebu angalia Galatia 4:26.
Wagalatia 4
26.
inasema, Wagalatia 4:26 inasema, bali Yerusalemu wa juu ni muungwana,
Ndio. Ndio. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana,
naye ndiye mama yetu sisi.
naye ndio mama yetu si?
Sisi.
Kwa hivyo hapa duniani wenye mama ya huyu au ni mama yao wanakaa maisha mazuri. Sisi ambao mama yetu si huyu tunataabika.
Kweli.
Tunakaa kama Jefta, tunakaa kama chokora, tunakaa kama watumwa, tunakaa watu wa kuhangaika kwa sababu sisi huyu si mama yetu. Sasa hatupendelei. Mkate ikikuja anatoi ngozi ya juu anakupea ili anakula na watoto wake.
Anakula watoto wake. Anakula na watoto wake.
Ndio maana hapo kuna watu wametajirika hapa, na wewe ukifungua biashara hautapata hata wateja kwa sababu mama yako si huyu na wewe umemkataa.
Naye amekukataa. Mama yako hapo wapi?
Mbinguni.
Mbinguni ni hapa.
Hapana.
Mbinguni si hapa, kwa sababu hapa lazima tutateseka. Kama vile Jefta aliteseka hapa, hawakujua kwamba mama yake ni wapi, alikuwa mbinguni. Ndio maana alirudi kama na uwezo wa Mungu kama judge over them. Na alijaji miaka mingi, sijui ni miaka ngapi, around 40 akiwa na wajaji, I'm not sure. Nitaangalia. Lakini aliwatawala kwa sababu mama yake si huyu. Mama yake akiwa hapa utakula mema ya hapa. Lakini kwa sababu wewe mama yako ako mbinguni, mama yako ni Yerusalemu wa mbinguni, hapa utataabika, utakandamizwa, utakejeliwa, utatukanwa, utadharauliwa, hata ukifanya kazi haupati. Kwa sababu gani? Uko hapa. Ule mtu utaandikwa kazi na Saturday hutaki kwenda. Kuna mwingine atakuandika.
Hakuna.
Kuna mtu ambaye watu wanalipwanga Saturday na wewe unakuja hapa. Unafikiri utasurvive hapa?
Hawezi.
Hautasurvive kwa sababu mama yako si huyu.
Amina.
Hebu usome Filipi 3 ngapi? 3:20.
Wafilipi
3:20. Unasemaje msomaji?
3:20 nasema,
Ndio. Aha.
kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni,
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko wapi? Wenyeji wetu uko wapi? Aha.
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo.
Aha. Sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Na kuna ndugu alisema hapa na nikafurahi sana. Wewe ulisema angalau unatoka sijui Roysambu ama wapi, sema Githurai ama wapi?
Juja na Zilini.
Lakini ukasema lakini kwa nini wapi? Nikasema Mungu akubariki sana. Wenyeji wetu si hapa. Hapa kuna wenyewe na wako na baba yao. Hebu sisi baba yetu ni nani? Hebu angalia sasa, tumejua kuna watu ambao wako katika dunia hii mama yao ni mama ambaye ni kahaba mkuu. Ako na jina ambalo limeandikwa la siri, nasema Babeli mkuu, mama makahaba. Sasa watoto wake ni makahaba kama yeye, na yeye anawapendelea. Watu kama kina Elon Musk wana thrive kwa sababu ni mama yao. Watu kama kina nani hao wengine, kina
Bill Gates. Bill Gates.
Bill Gates wana thrive kwa sababu mama yao ni huyu. Ukitaka kuthrive hapa, make it your mother. Lakini ujue from here after all is said and done, umetajirika, umepata mabilioni na matrillion of dollars, unakuwa mwana wa jehanamu. Kwa sababu hapa kuna mama na kuna baba ambaye ni baba wa uongo. Ibilisi mwenyewe ndio baba hapa. Ni familia. Ndio hapa ndio tulitoka tukakimbia, tukatoroka hapa hivi. Tunapotea ni wapi? Nikupea kitu yote. Haya. Isaya 9:6. 9:6. Kwa hivyo unapokaa katika hii dunia, wewe ujue uraia wako huko mbinguni. Jua baba yako ako mbinguni. Mama yako Yerusalemu mpya ako mbinguni. Kwa hivyo hapa sisi hatuna lolote. Sisi hapa tutateseka na tutaangamia. Nasema namna gani?
Isaya 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Ndio. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanamume,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Asante. Kwa hivyo sisi baba yetu wa milele ni Kristo ambaye mtoto alizaliwa.
Amina.
Wewe atakuwa baba yetu. Hebu angalia Waebrania ngapi? 2:23. Sisi ndio watoto wa Kristo. Kristo ndio baba yetu. Ndio maana hapa duniani hata mitume walitaabika, hata manabii walitaabika. Watu ambao walifanya kazi ya Mungu kwa kweli walitaabika kwa sababu familia yao haiko hapa. Hapa kuna mapendeleo ambayo sisi tuwezi tukapata chochote hapa. Hapa tutatengwa, tutanyimwa nafasi hata katika nafasi za kazi tutakosa. Nyumba za kufanya biashara tutanyimwa na tutafukuzwa by the way. Nasema namna gani?
Waebrania
Hebu angalia kama 23.
2:13.
2:13.
13 eh?
Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye, na tena nirudie, na tena nitakuwa nimemtumaini yeye, na tena tazama mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Kwa hivyo sisi ni watoto ambaye Mungu amempa Kristo. Kwa hivyo Kristo ndio baba. Ndio maana Isaya inasema baba wa milele, baba wa milele, huyo ndio baba yetu.
Wa milele.
Na hawa wana baba yao, wachana na hawa ndugu yangu. Hapa ile kitu tunafaa kufanya, nataka tujifunze ni kwamba tuliingia katika Ezekieli ngapi?
2.
12.
Usome ile andiko. Ukigundua uko katika hii familia, hapa kuna utajiri wa dunia hii, kuna mali ya dunia hii. Wafanyabiashara katika Ufunuo 18 wamefanya biashara kutumia nguvu hapa. Hapa kuna uchawi ambao ukipata uchawi kutoka hapa, biashara yako inakuwa international. Inakuwa international. Unasema namna gani msomaji?
Ezekieli 12 nasema,
Anzia 1 shuka mpaka 4.
kitabu cha Ezekieli 2:12 inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema,
Ehe. Ndio. Ndio.
naye aliposema nami, samahani, rudi, inasema.
Aha.
Na Ezekieli 12:1 inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi,
Ndio. Ndio. Ehe. Sasa watu walikuwa wanakaa katika hii nyumba, hii familia ambayo imeasi. Ehe.
watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Wana macho ya kuona ila waoni. Ndio. Ehe. Ehe. Nyumba iliyoasi.
Basi mwanadamu,
Basi mwanadamu,
funga tayari vyombo kwa uhamisho,
funga tayari vyombo kwa uhamisho,
ukahame wakati wa mchana
ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
mbele ya macho yao. Nawe utahama toka mahali pako
Utatoka mahali pako
hapa mpaka mahali pengine
mpaka mahali pengine. Mahali pengine ni hapo Ufunuo 12.
kabisa,
Unatoka hapa unakuja Ufunuo 12.
mbele ya macho yao.
Mbele ya macho yao,
Labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi,
labda watafahamu, ijapokuwa ni nyumba iliyofanya nini?
iliyoasi.
Iliyoasi. Wacha nikwambie, tumekusanyika hapa kama kundi ndogo, watu ambayo tumetoka katika hii ibada. Hii ibada huwa nasema ni kama pombe ya Wakikuyu inaitwa Kuratina, ambayo ilikuwa inawekwa kwa mtungi, alafu kila mzee anatumbukiza straw ndani, unanyonya unanyonya uchafu wa hapa, unanyonya hapo. Sasa wakati tulitoka hapa tukarudi soba. Na unajua mimi naongea kwa sababu nimekunywa pombe sana.
Hata mimi.
Nimekunywa, wewe hujanishinda. Mimi nimekunywa pombe mpaka nikajiambia, je, nimekunywa wenyewe. Nimekunywa.
Eh,
Mpaka hata walevi waliambia bwana wewe punguza pombe. Yaani wanakuambia upunguze pombe, anatetemeka. Amefura uso anakuambia punguza pombe, nikajua hii hapa hasa. Hapa ni kama nitauawa na hiki. Kuna siku nilikunywa pombe, nitaka kupatia story kidogo. Na siku nilienda, nilikuwa naishi Kasarani Santo. Nikaamka asubuhi. Nilikuwa nataka sijui nilikuwa I think nilikuwa kitu kama off. Ama kama sikuwa off, nilikuwa nimeharibu kazi nimefutwa. But nilikuwa mtaani on a weekday. Sasa nikaenda kwa baa ingine, nikapata marafiki wengine, tukaanza kunywa na wao pombe. Tukakunywa, tukakunywa, tukakunywa. Ya mwingine akasema pesa imeanza kuisha. Ya mwingine akasema nataka kwenda kununua simu huku juu. Nikasema kununua simu na ziko hapa. Si uchague moja.
eh,
Watu wakachagua yangu. Tukakunywa hiyo pesa hapo. But hata hiyo si shida. Nilipoamka nilipata kwa mtaro. Mtaro, unajua umeunda barabara, ulikuwa unaona umeunda barabara alafu kuna ile maji, kuna ile mishanga maji mpaka hiyo hata umeweka simiti huko chini.
eh, eh,
Nimelala hapo ndani. Sasa nilipata nilishtuka nikaamka hivi. Ilikuwa jioni. Na tulikuwa tunakunywa asubuhi. Wakasema hey, watu wakaja hapa, kumbe hajakufa. Wakasema hey, kumbe mtu hajakufa. Sijui nilikuwa nimetiwa polisi nibebwe au namna gani.
eh,
Huyu mtu kumbe hajakufa bana. Nikaamka, nikasimama, wao wakasema haya, wewe hujakufa kumbe. Nikaamka pole pole, sina simu, pesa sina, lakini kwa mwerevu nilikuwa nakuja ka kitu kama nikienda kwa bando nilikuwa nakuja kanoti kama dakika 200. Sasa kwa mfuko jeans kadogo.
fahamu,
Nikasikia kuna kanoti hapa, nikajua naenda nyumbani. Sasa shida ni niko wapi? Nikauliza mtu mwingine, bwana, wewe niko wapi hapa? Akaniambia niko Kariadudu. Kariadudu sasa ni wapi bwana? Mimi nilikuwa Kasarani, nilikuwa Santon, nimekujaje Kariadudu? Mimi sijui mtu huko. What was I coming to do here? Nikaamka nikauliza mtu wa pikipiki, nipeleka.
Ni pesa ngapi? Akaniambia ni 200. Nilikuwa nayo tu. Sasa ni macho mtoto na mama ameniambia saa 10 ikifika ndio mtoto. Sasa nashangaa. Mimi najua mtoto aje na mwenyewe kwanza niko mchafu. Alafu ndivyo niambia sasa ujinga sasa yule. Sasa hii shirt imechafuka, geuza inside out. Sasa iko ni chafu tu. Nilianza kwa matope sio bila hata mvua ilikuwa hakuna. Kwa hivyo nikapelekwa mpaka Kasarani, naenda kuchukua mtoto saa 1, mama hata alisema atachelewa, amechelewa, amekuja akuta mtoto hajachukuliwa. Huyo mtoto sasa kijana wangu mkubwa nafikiri namjua.
Eh,
Nakutana naye anamuendea, hata nikijificha nisonekane niko na yeye. Nimechafuka. Kwa hivyo hii maskan mali ya taabu. And we have paid the price of being here. Mimi kama kulipa gharama ya hapa, nimelipa gharama bana.
Isaia 5:11 inasema ole wao waamkao asubuhi na mapema upate kutafuta kileo, wakishindana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo inawaka kama moto ndani yao.
Inasemaje msomaji? Ehe. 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 Sasa utakuta mimi naweza jiondoa kwa hiyo andiko. Si mimi naongelea tu. Sasa nilikuwa ya kutoa leo asubuhi. Na nililala kama saa 8 tena hiyo usiku. Kwa hivyo hapa mahali kuna taabu sana kwa mahali. Ukipata neema ya kutoka hii sehemu uingie katika hii sehemu, ile tunapaswa kufanya kila siku ni kushukuru Mungu.
Kabisa.
Unakujinasua hapa. Hapa ni mahali pa kukufa. Na nimezika marafiki, mimi kuna siku nilienda hospitali wakasema tunapima liver yangu. Sasa niko nauliza kwanza iko. Hiyo kwanza liver iko kwanza, acha kuna unapima iko. Kwa sababu ile kwamba nimechanganya nikasema kwamba nimechanganya. Hii liver kwanza iko kweli.
Yako imeangushwa.
Mimi sio naona kama hakuna, kwa sababu nataka wapime liver, nikasema kwanza wanapima kwanza iko. So tupime kwanza kama iko, ndio uone kama inafanya kazi. Kwanza kupima uone kama inafanya kazi. Na mimi naona kama hata kwanza hakuna. Waliponiambia liver yangu iko sawa, nijua kuna Mungu. Mimi si kwa mimi hiyo zazi. Mimi yani kwani mimi kwanza nafikiri labda wanasema iko kabisa. Ni sababu imeka kidogo. Lakini kama niko sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumeteseka katika nchi ya Babeli. Na sasa kuna shida moja. Hapo ndio shida iko. Unaona? Ukachukua mkoba, ukaambiwa katika Isaya 12, Ezekieli 12. Unachukua mkoba wako mchana. Unatoka katika system ya Kibabeli, ukapack vitu, ukaingiza ndani ya mfuko, alafu ukatoka ukaenda kwingine, labda utajifunza kwa hiyo kuhama kwako. Sasa shida ni moja. Hiyo mkoba ilikuwa na nini? Kuna tabia ilifaa uache za hapa wakati unakuja hapa. Hapa kuna the threshold is so high. Hapa kuna utakatifu wa hali ya juu. In fact, wakati nafikirianga kuhusu hapa, ninaonanga nahitaji kufanyiwa transformation kubwa sana.
Sana.
Hapa ni kwa process, bado niko jikoni napikwa mimi. Mimi sijui kama umefika. I'm still struggling na the 10 commandments of God. Lakini najua Mungu hatanitoa hapa alafu aniwache njiani. Ijapokuwa kuna uwezekano. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo 31 anzia 19.
31 kuanzia 19
Soma 19.
inasema, basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya kondoo zake,
Ndio. Unajua Laban alikuwa nani, mnakumbuka eh? Laban alikuwa ule wakati Jacob ameiba baraka za Esau. Ame short change brother yake. Mama yake alimwambia kimbia kwa my brother. Anaitwa Laban. Na huko ndiyo alifanya miaka mingi kazi. Alifanya miaka mingi kazi sana Yakobo, Jacob. Alifanya kazi mingi sana huko kwa ajili ya wake zake. Sasa ilifika wakati anataka kutoka. Biblia inaandikwa sasa, msomaji.
na Raheli akaviiba vinyago vya babaye.
Sasa Rahel ambayo na huyu Rahel ujue she was beautiful to behold. Bwana yake ambaye ni Yakobo alipenda Rahel. Yeye hakumpenda nini? Hakumpenda Lea. Maana Lea alikuwa na jicho ambalo sijui ilikuwa na kasoro gani. Lakini Rachel was beautiful to behold. Lakini wakati wa kuhama, unajua alichezewa shere. Alifanya miaka ilikuwa miaka ngapi?
Saba.
7 kwa ajili ya Rahel Rachel. Wakamwambia hapa kwetu tuko na tamaduni kijana, come slowly. Come slowly. Wacha hii speed yako. Kwanza msichana mkubwa lazima aolewe kwanza. Akishaolewa kwanza ndio wa pili anafaa. Wa pili aolewi. Na akifanya hiyo kazi yote anafanya kwa ajili ya Rahel.
Analima, anaangalia Rahel anasema huyu ako sawa. Analima mwaka inaisha, Rahel ako sawa. Kumbe Laban anajua tu huyu anafanyia kazi, huyu hataki huyu. Baadaye kuambia wakampatia usiku huyu. Wakampa na giza, akamwambia chukua huyu. Akapata asubuhi, si yule alitaka. Akakuja kuteta, akamwambia kama unataka huyu, rudi tena shambani. Chunga kondoo, chunga kondoo, miaka ingine ngapi?
Saba.
7. Alafu utapata huyu. Sasa alikuwa amedhamini msichana sana. Huyu alimchezea shere. Akazaa watoto huko, akazaa watoto huko, akaanza safari. Ule ambaye alipenda sana ni alikuwa amebeba vinyago vya baba yake. Alikuwa amebeba nini? Miungu ya baba yake. Endelea sasa, umesoma hiyo na Injili. Soma 32 alafu soma 34.
32. Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako,
Sasa huyu ni Jacob, yeye hajui kipenzi chake ni kumeiba miungu. Anasema ule utapata na miungu yako. Huyu sasa anaambia Laban,
yeye asiishi
yeye asiishi.
mbele ya ndugu zetu nirudie, mbele ya ndugu zetu ukitambue kilicho chako kwangu.
Hata wachie hapo. Hapo tumegundua kwamba Yakobo anafanya declaration. Anasema kwa matengenezo hakuna mtu ako na miungu ya kigeni. Yeyote atakayepatikana miungu ya kigeni afanye nini? Auawe ama akufe. That was so strong, lakini oblivious of the fact that ni kipenzi chake ni kubeba hiyo miungu. Kwa hivyo katika vyombo vya kuhama, manake walihama pia kisiri. Laban ameenda mlimani kukata kondoo manyoya. Wao wakachukua bagi yao, vile Biblia inasema. Si nyumba ya Laban ilikuwa imeasi. So walikuwa na miungu ya kigeni. So walikuwa na vinyago. Kila mtu anapaka, kila mtu anapaka, kila mtu anapaka. Na hapo ndio wana matengenezo pia walikuwa na wako hapo. Wana matengenezo tena wako hapo. Wanatoka katika nyumba iliyoasi, wanaenda kuwa taifa. Lakini katika hali ya kupaka, walipaka miungu ya kigeni. Wakakuja nayo. Laban alikuwa anapata miungu yake. Laban ambaye anafanya kazi hapo kwa hii system alikuwa anapata miungu yake. Ndio maana nasema wakati hii system inatafuta pombe yao, hufai kuipata hapa. Wanapotafuta tabia zao, hawafai kuzipata hapa. Maana unazikujianga tabia zetu zimeenda wapi? Wanapata ziko ndani ya nyumba, wana matengenezo. Wanashangaa, how come hizi tabia ni zetu? Mbona mmechukua miungu yetu mmeenda nayo kule? Kwa hivyo kuna tabia lazima tuziache hapa, ni zao. Tusipoziacha, kabla ufike New Jerusalem kwa mama yako ambaye ni wa juu, watakuwa wamekukujia. That's why people are going to die in between. Rachel hakukufa kwao na hakufika. Kwa sababu gani? Strange gods, tabia ambayo sio na matengenezo ilipatikana ndani ya Rachel. Na kwa hakika huyu Rachel, hebu soma 34.
Nasema basi Raheli alikuwa amevitoa vile vinyago,
Ndio. Raheli alikuwa ametozwa vinyago, miungu ya baba yao.
ameviweka katika matandiko ya ngamia
Ametachukua ngamia akatandika juu
na kuvikalia.
na kuikalia.
Labani akapapasa hema yote, wala hakuviona.
Sasa Laban anatembea raundi hii, anatembea ndani ya wana matengenezo. Maanake hiyo group ilikuwa inafanya ibada ya Mungu. Hata katika hiyo safari walifika mahali wakafanya ibada, wakatoa dhabihu. Mnakumbuka? Walikuwa ni taifa teule. Israeli ilikuwa inainuka, chipuko la Mungu. Lakini bado kulikuwa na strange gods ndani yake. Watoto nyamaza kidogo walikuwa na tabia ambayo si ya tabia ya Laban, ni tabia ya Kibabeli. Ilipatikana ndani yao, ndani ya wana matengenezo. Na hapo ndio sasa Rachel alipatikana amekalia vinyago. Ndipo nilipochungulia ndani ya wana matengenezo, hii ni assignment lazima mwenyewe anajihoji. Mwenyewe anajihoji kama Victor. Ni vinyago gani nimekalia na mimi ni mwana matengenezo? Mimi nangojea kwenda wapi? Kufika nje ya ahadi, Yerusalemu mpya. Kuna vinyago ambavyo tunavikalia. Watu wamekuja kutoka ibada ya Jumapili, wengine wametoka ibada ya nomino, wengine wametoka ndani ya Uislamu, lakini ndani ya mkoba wa kuhama, mkoba wa uhamisho, hiyo babu ulibeba ukitoka katika hiyo nchi iliyoasi, Katika hiyo ibada iliyo hasi, hapo ndani ya bagi yako mna vinyago vya Labani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hivyo ndio vinyago ambavyo tumekalia. Ukikalia vinyago, mtu anasema huyu hana, manake sioni. Unasema DK mbona hayupo hapa? Mbona Victor hayupo hapa? Kumbe DK ama Victor, despite the fact that walikuwa wakihubiri, walikuwa wamekalia vinyago. Kama Rachel alikuwa amekalia vinyago vya Laban, badala ya kupeana kuacha vinyago virudi kwao, yeye alikuwa amekalia vinyago. Hiyo tabia ya kwao ameingiza ndani ya wana matengenezo, naye ameikalia. Ukitaka kujua umekalia vinyago, angalia kama maandiko inasema namna gani na wewe unafanya namna gani.
Na wewe unafanya nini? Amina.
Anytime unagongana na maandiko, umekalia vinyago.
Amina.
Sasa umekalia, umeficha. Labani anatafuta vinyago vyake, yeye havioni. Nakumbuka there is a declaration ambayo imesemwa na Yakobo, yeyote ambaye atapatikana na vinyago na afe. Hata kuna wakati Yakobo alisema kama una vinyago leta turudishe, ama toa pete, toa nini, tunataka kumtolea Mungu dhabihu. Lakini Rachel aliamua kukalia vinyago. Sasa hizo wana matengenezo tumeanza kuwa wengi, makanisa yamekuwa 40 na ngapi? 46. Latest one nimeona 46 makanisa. Lakini ndani yetu, mimi nikiwa mmoja wao, imefika wakati wa mimi kujihoji. Hii msafara inaelekea, train imeondoka ndani ya station, tumetoka ndani ya nyumba ya Laban, tunaelekea katika nchi ya ahadi. Nimekalia vinyago gani? Ni wapi nagongana na maandiko? Anywhere nagongana na maandiko, nimekalia vinyago vya Laban. Laban anatafuta vinyago vyake, wana matengenezo lazima usimame. Heri uende pale mbinguni au na mguu mmoja. Heri uende pale mbinguni nywele imechakaa. Heri uende pale mbinguni ukitwanga wewe hauna fashion, hauna fashion.
Amina.
Wewe ni kienyeji.
Kweli.
Heri kuliko ukalie vinyago vile imekataza nao umeembrace.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kama wana matengenezo. Hii ni ibada ambayo unajihoji mwenyewe. Unapokalia vinyago vyako, mimi Victor nimekalia vinyago vyangu. Wewe hujui nilikuwa wapi jana. Hujui nitakuwa wapi after this. Lazima ujihoji at an individual level. Ujiulize, mimi kama Victor, mimi kama DK, mimi kama Samuel, ni tabia gani ambayo napaswa kuacha nami sijaiacha? Tabia gani ya kigeni nilikuwa nayo ndani ya Jumapili, nilikuwa ndani ya Uislamu, nilikuwa ndani ya SDA General Conference. Hiyo tabia je, nimeiacha ama sijaiacha? Ikiwa haukuacha hiyo tabia, ndugu yangu, utakufa in between. Umetoka ndani ya uasi, lakini mbona haufiki katika nchi ya ahadi? Uraia wetu uko mbinguni. Afadhali tuamue siku moja kwa kauli moja. We are ready to suffer in this country. We are ready to suffer in this religion. We are ready to be despised. Tuko tayari kudharauliwa, lakini tutailinda imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuilinde imani. Afadhali uende mbinguni umechakaa. Biblia kama imekataza hii kitu, tujifunze kuacha. Sisemi kwa sababu mimi mkamilifu, I have my own personal issues na wokovu wangu. Mimi mwenyewe ndio najua vinyago ambavyo niko nayo. Naomba Mungu anisaidie niinuke. Mimi nasemanga nasimama zionekane, labda DK atafanya nini? Ataniambia hivi, toa hiyo Isaja, toa hizo vitu hapo, toa hizo vitu hapo. Lakini anytime umekalia umeficha, kusaidika ni ngumu. Kama Yakobo angelijua mke wake mpenzi wake ndiye amekalia, angeona hiyo vinyago, hata afadhali angemchapa na mnyang'anya na kurudishia mwenyewe, na huyu msichana angeona, angefika katika nchi ya ahadi. Lakini kwa sababu ya kuficha shida zako, unaona kama utaibika, you are struggling with something but you don't want to expose it. Usimamie hiyo vinyago uinuke, my friend, utakufa in between. Na Mungu anaacha iwe hivyo. Manake a decree has been declared kwamba yeyote atakayepatikana na vinyago vya Laban ndio ndani ya wana matengenezo atakufa in between. Rachel hakufa kwa baba yake na hakukufa katika nyumba ya Isaac, alikufa barabarani. Kwa sababu gani? Rachel alikuwa na vinyago. Wale ambao walikuwa na sura mbaya wamekataliwa, ndio walifika mpaka nchi ya ahadi, wakakaa huko, wakatoka hapo wakaenda Misri. Walikufa nchi ya mbali sana Misri. Kwa sababu japo dunia ilikuwa wadharau, aliona jicho moja, walikuwa wana matengenezo wa kweli. Wala Rachel aliamua kudharauliwa. She was not beautiful. The Bible says she was not beautiful. But that beautiful, yule ambaye alikuwa amependa kujivaa na kutokelezea, hakufika. Imefika wakati sasa tuache kuangalia nje. Hii baadhi mwili pia ndio nafanya kazi kwa hospitali, mimi daktari, nafanya kazi kwa hospitali hata kwa mawadi naangalia. Hii mwili ikikufa haina faida.
Kweli.
Haina faida. Hii mwili ikikufa hata hutaitwa DK, unasikia the body. Hutaitwa Victor, unasikia the body has been taken. The body has been taken. Hii mwili ni kitu ya kuchukia hii mwili. Hii mwili itafanya watu wengi ambao walipata neno waende jehanamu. Kwa sababu gani? Ya hii mwili. Hii mwili imejaa tamaa, Hii mwili imejaa msukumo fulani. There's a certain force, hata mimi nainukanga kwangu, the force is very evil. Na ikiwa utaweza kustahimili hii mwili, despite the fact that umehubiriwa, umejua kweli wote, unaweza kukosa kumaliza safari. Safari imeanza, lakini kumaliza inategemea na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii masalamu mnajua yote hii. Hii ndimi mnajua yote. DK najua mhubiri sana hivi vitu. Lakini after all is said and done, inabaki swali kwamba kuna vinyago umekalia. Akina dada, wasichana, akina mama, kuna vinyago mmekalia. Wazee, kuna vinyago umekalia. Unajua kwa mimi ni hatari. Ni hatari kukalia vinyago kwa sababu ya dunia hii. Sisi sio wenyeji wa dunia hii, ndio maana nilianza. Mama yako nishajibu swali. Mama yako ni nani? Mama yako ni Yerusalemu wa juu.
Yerusalemu wa juu.
Yerusalemu wa juu. Hapa dunia hakuna mama yako. These people hata ukivaa aje, they are going to hate you. Ukianza kuuawa, kama wewe unauawa na hao watu na kumbe uendi mbinguni. Hiyo nini sasa? Wasema huyu mwana matengenezo tumkate kichwa, na kumbe hata sipo niende anyway. How painful is that? Kwa hivyo tutoke katika tamaa za mwili huu. Na mimi sema kwa sababu I'm also struggling. I'm also struggling just like you. Let me naomba ni the grace of God. Kwanza mwili huu ni usulubishe. Mwili huu hauna faida. Nikae katika njia za Mungu ili nipate uzima wa milele. Kwa sababu ile kitu imebaki between me and entering heaven ni personal decisions ambazo na make moving forward. Kama na make decision ambayo inanyenyesa mwili wangu alafu nifurahishe dunia ama nafurahisha dunia, hizo decisions zitafanya watu washangae, waseme na sasa huyu tena alikuwa kwa hapa, sisi ndio wewe mko the other side bwana, how comes? Unaona? Kwa hivyo vinyago ndio wana matengenezo umebakisha hapo. Kuna issue to do with diet which I'm also struggling with. Ninajua nafaa niwache hii na hii na hii, but sometimes nateleza. Unajua hata sisi wote tuko hivyo tu.
Kabisa.
Ama nyote mmekuwa sawa kabisa, mnikalishe chini kama wazee, mnifundishe.
Hapana. Hapana.
We struggle with diet.
Hapana.
We struggle. Na hiyo ni mkoba ambayo nitoka nayo Sunday. Sasa najaribu kutoa, kumbe zilikuwa mingi. Mimi ni kidogo. Natoa sukari, napata sijui kuna nini ndani, natoa tena, natoa. Sasa I'm struggling na hii mambo ya diet hapa. Wakina mama wanang'ana mambo ya mavazi hapa. Mambo ya nywele hapa. Mambo ya mambo mingi tu, mambo ya kujipodoa.
Cutex. Earrings.
Na unajua ndio roho ya Jezebel hapa, roho ya Jezebel. Hiyo kujipodoa, kuweka kucha, kufanya nini? Roho ya Jezebel. Tulikuwa nayo Sunday, lakini bado mama we are still struggling. Ili tuweze kuondoka, usiende usikuje kutoa Cutex wakati unakuja tu ibada. Kuja nayo kabla utafaidika. Kuja tu nayo. Usibomoe nywele Friday, kuja nayo labda utafaidika. Hiyo ndio kutofanya nini? Kutokalia vinyago. Mtu ambaye anakalia vinyago kama Rael, hata pastor, hata DK hawezi kumsaidia kwa sababu anaona hakuna shida. It's no problem. Na kumbe umekalia vinyago. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa there is also one problem as I conclude. Hata siku nilikuwa nichukue muda yote. Naona masaa imesonga. Ile kazi imebaki, nataka tusome Ezekieli 14. Ezekieli 14.
Kuanzia moja.
Anzia kwa moja hapo.
Inasema, ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia.
Ndio. Ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia.
Inasema
Yesu yako inasumbua na usome kusoma Biblia. Tena kwa Biblia. Biblia ndio nanga inatoa kama iko na Roho Mtakatifu. Ndio hii hapa. Soma hii.
safi. Inasema, ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia wakaketi mbele yangu.
Ndio. Wakaketi mbele yangu.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, watu hawa wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao,
Ndio. Sasa kuna wazee wanakuja kwa Ezekiel. Wametoa vinyago vyao na kuvitia moyoni mwao. Maisha vimeacha kuwa vinyago vya kukaliwa, sasa vimeingia ndani ya mindset na ndani ya your heart. Vinyago sasa. Sasa hivi ndio unaona ni miungu. Kuna tabia ambazo ziko ndani ya mindset ya watu.
nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote?
Basi sema nao uwaambie,
Basi sema nao waambie,
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi,
kila mtu wa nyumba ya Israeli
kila mtu, kila mtu, unasikia ni kila mtu, si baadhi, kila mtu wa nyumba ya Israeli, na hata wewe ni Israeli.
atoaye vinyago vyake
Atoaye vinyago vyake.
na kuvitia moyoni mwake.
Sasa unajua pale inakuja kufanyikia DK, shida itatokea wapi? Hivi vinyago itatoka ile unaona inaingia kwa mindset. Unaona? Maana kwa Israeli walikuwa Mungu hapendi vinyago. Wakaitoa vinyago halisi wakaiweka ndani ya mindset na ndani ya roho. Hiyo ndio very dangerous. Alafu unajua sasa ukikaa hivi na kama mimi mkamilifu, lakini ndani yangu kuna vinyago. Kuna very big battle ndani yangu. Kuna very big tunaita great controversy ndani ya moyo wangu, ndani ya mindset yangu. Angalia na andiko.
Inasema,
Ndio.
basi sema nao
Sasa mtumishi anaambiwa, Ezekiel anaambiwa sasa sema na wao.
uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atoaye vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake
Mwambie Bwana Mungu asema hivi, everybody of the house of Israel ambaye anachukua vinyago vyake na kuvitia ndani ya moyo wake
na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake
na kuweza kuweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake
na kumwendea nabii, mimi Bwana
na kumwendea nabii. Mungu anasema mimi Bwana
nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu lake.
nitamjibu neno lake sawa sawa na wingi wa sanamu zake. Sasa listen here gentlemen and ladies and children. Hapo ndo namalizia. Na hapa kuna huzuni, kuna huzuni. Maandiko yanasema hivi, everybody, you are not excluded. Mtu yote ambaye anaitanishwa na nyumba ya Israeli, hawa pekee ndio Mungu hana haja na wao. Unaweza weka vinyago vile unataka. Lakini wewe umetoka katika ibada haramu, umeondoka ndani ya bagi yako hiyo, ulikuwa umebeba vinyago. Ulikuwa umebeba vinyago. Sasa hizo vinyago unafanya transfer. Unatoa katika hali ya inaonekana, unaweka ndani ya moyo wako. Biblia inasema hivi, utakapoenda kutafuta dua mbele ya Mwenyezi Mungu, unapiga magoti unaomba dua. Hapo ndio unapatanga the shocker of the year. Mungu anasema nitakujibu sawa sawa na wingi wa sanamu zako. Nitakujibu sawa sawa na wingi wa vinyago vyako. Kwa hivyo now begin and try to count vinyago ngapi ulibeba ndani ya bagi yako ulikuwa unahama. Kama hutaachilia hizo vinyago zitoke, ukienda kutafuta dua mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anasema akiangalia akiona vinyago ndani yako, anakujibu sawa sawa na wingi wa sanamu zako. Kuna vitu ni maombi kujibiwa ama ni laana umepata. Zakasi umepata. So what does that mean? Inamaanisha it is dangerous kuenda mbele ya kutafuta dua mbele ya Mwenyezi Mungu na umekalia vinyago. Kumbe heri haungeomba. That's what I'm understanding. Heri haungeomba. Every time unaenda kutafuta dua mbele ya Mwenyezi Mungu na umekalia vinyago, umekataa kutubu, umeficha, kama leo umefunika, mpaka unadanganya, unaitolea excuse. Mpaka leo utakujua leo alikuwa anafanya kazi shetani wakati alikuwa anadanganya. Alisema niko katika hali ya wanawake, siwezi nikasimama hapa, na alikuwa anadanganya. Kumbe ni vinyago anaficha. Kama unatolea vinyago excuse, alafu unapiga magoti kutafuta dua, Mungu anasema my son and my daughter, I'm going to answer you kulingana na wingi wa sanamu zako. Unaona hiyo ni laana. Mungu akinijibu kulingana na wingi wa dhambi yangu, hiyo si baraka. Hiyo ni laana. And that is a disclaimer for all of us. Lazima kile kuna matengenezo vile ambavyo tunaelekea na tuko saizi, it's individual effort. Kanisa liko sawa, ni kanisa la Mungu. Pale imebaki ni individual effort. Many are called, a few are chosen. Na matengenezo watakuwa wengi. Makanisa yatafika mia maelfu. Many are called, but few are chosen. Wale ambao wanachaguliwa ni wale ambao tabia ya Babeli haipatikani ndani yao. Mimi wakati nahubiri, naomba Mungu anisaidie hiyo tabia nikomeshe 100%. Amenisaidia pakubwa and I thank God for that. Napo sijakamilika, lakini najua I can do all through Christ who strengthens me.
Sijakamilika, sehemu zingine nimeanguka, sehemu zingine nimeanguka ndani ya matope, sehemu zingine nimepungukiwa. Lakini najua nitazidi kumtumainia Kristo mpaka atanireform 100%. Kwa sababu hao ndio wanakujia wale ambao wamereform. Vile tunaomba Mungu anisaidie, niachane na tamaa ya dunia hii. Tamaa ya dunia hii iniondoke. Isiponiondoka, reform ni shida. Nakupenda hii mwili yangu hii mbaya hii. Hii nikitaka ni Mungu anisaidie nisipende hata kidogo. The favor naweza ifanyia ni kuiosha tu. Naomba tu hiyo Mungu anisaidie hiyo. Mimi sijui kwa upande gani kwa hili, lakini nataka nikutie moyo nikwambie, kuteseka tutateseka. Kwa sababu baba yako si huyu, baba yako wale ambao wanafurahia hapa baba yao ni Ibilisi. Wale ambao wanafurahia hapa mama yao ni yule mama hapa. Lakini ambao umejitenga, Ibilisi baba yako, huyo si mama yako, be ready to suffer on this world. Hakuna nabii aliamini Mungu alifaidika hapa, aliteseka. Uliza kina Jeremiah, uliza kina Isaya, uliza kina Ezekiel, uliza kina Hosea. Hosea aliambiwa wewe ni mwanamke kahaba. Na anazaa watoto analeta kwa nyumba. Kwa hivyo watu wa Mungu wamekuwa watu wa kutaabika. Watu wa Mungu wamekuwa watu wa kuteseka. Usitake kukaa maisha ya Wababeli na wewe si Mbabeli. Usitamani kukaa maisha ya wale na si basi afadhali tu tuseme tuvuke. Tuende tufanye watu enjoy. Na tunatajirika. Wala fikiri tukienda hapo niandikishwe jina yangu pale, nafikiri nitakuwa na sita kwanza na kitu.
Hai, kabisa na ndege.
Eh? Ni sujudu. Hebu soma, malizia nini? Malizia Mathayo 4:8. Kuna faida ya dunia hii, lakini mwisho wake ni jehanamu. Utakaposujudia shetani 100%. Waje kusujudia na uoga uoga hii. Unaenda full blast, kutoka full throttle.
Mathayo 4:8 inasema,
Malizia hapo. Ndio.
kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
Kristo akachukua Yesu mpaka mlima mrefu mno. Nataka kujua shetani hana adabu.
Inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu
Ndio. Ndio. Akamwonyesha the wealth of the nation.
na fahari yake.
Na fahari yake.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudu.
Haya yote nitakupa. Unaona? System hapo kuna utajiri. Ili mradi uanguke usujudie baba yao. Baba yao utapata faida. Hapo na milki. Alidethrone, alimnyang'anya Adam utawala wa dunia. Alimgeuzia Adam akamnyang'anya. Vile ambavyo Esau alinyang'anywa, shetani alipokonya hivyo kiujanja ujanja, akatumia setup na some schemes, akanyang'anya utawala kutoka ndani ya wanadamu ukaenda kwa ndio maana anaitwanga Mungu ulimwengu huu. Wale ambao wanamsujudia wana faida. Sasa unapata kuna watu ambao ni matajiri kupindukia. Kwa sababu gani? Wanapata nguvu hapa kufanya biashara na kunawiri hapa. Lakini wale ambao ufalme wetu uko mbinguni, mambo yetu yako mbinguni. Sisi hapo sisi watoto ambao wanaitwa watoto wa kambo. Mtoto wa kambo hana urithi. Mimi siogopi kusema mimi ni mtoto wa kambo. Vile naongea hivi nishaambiwanga in black and white, hauna urithi hapa. Kwa sababu ni mtoto wa kambo. Mama yangu si yule ambaye ako nyumbani. Niliambiwa wewe si mtoto wa hapa. Kama ile Jefta aliambiwa tu. Ni kumbe maneno yanafanyika hata saa hii. Niliambiwa wewe hauna urithi hapa. Na mimi nikasema sawa, mama yangu ako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama yangu ako mbinguni. Hata mkinyima baba, mimi babangu hapa. Babangu yuko. Ndio maana Yesu, hebu soma kumalizie 12:40 na ngapi? Mathayo 12, hapo angalia kama ni 46, Mathayo.
Aya 46.
Hebu angalia tukimalizia hapo.
Mathayo 12:46 inasema, alipokuwa katika kusema na makutano, na tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje,
Ndio. Ndio. Mama ya Yesu na ndugu za Yesu walikuwa wanasimama nje,
wakataka kusema naye.
wakataka kuzungumza na mtoto wao.
47 Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje,
Ndio. Tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje.
wanataka kusema nawe.
Ndio.
Akajibu akawaambia, yule aliyempasha habari mama yangu ni nani
Akasemaje? Ndio. Akauliza Yesu akauliza, mama yangu ni nani?
na ndugu zangu ni akina nani?
Na ndugu zangu ni kina nani?
Akawanyoshea mkono wanafunzi wake, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Yesu akawanyoshea mkono. Ndio. Akasemaje? Tazama, mama zangu na ndugu zangu.
Unaona?
Kwa maana Yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni,
Sasa unasikia everybody or anybody atakayefanya mapenzi ya Baba Yesu aliye mbinguni,
huyu ndiye inasema huyo ndiye ndugu yangu
huyo ndio ndugu ya Yesu na umbu langu.
na umbu langu na mama yangu.
Kwa hivyo Yesu ana mama. Ukitaka kuwa mama ya Yesu, fanya mapenzi ya Mungu. Ukitaka kuwa ndugu ya Yesu, fanya mapenzi ya Mungu. Ukitaka kuwa umbu, umbu ni ukoo wa Yesu, fanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo it all narrows down serving the Lord. You have to serve the Lord with all your heart and with all your soul and with all your mind. Utakuwa ndugu ya Yesu. Kama ni mama, utakuwa mama ya Yesu. Kama ni ukoo, utakuwa mtu ukoo wa Yesu. Acha tuombe. Baba yetu Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa ajili ya dhuhuri njema ambayo umeifanya. Tunakushukuru Mungu wetu kwa neema zako na rehema zako. Asante kwa kutuelekeza katika mafundisho haya. Tunaomba kwamba yatubadilishe, yatuondolee kiburi, yatuondolee tamaa za mwili huu, yatuondolee majivuno, ili kwamba tunyenyekee miguuni pako, ili kwamba kila mmoja wetu ambaye amekalia kila kinyago cha aina fulani fulani, Mungu tusaidie tuweze kusimama na kuinuka juu ya vinyago ili viondolewe tupate uzima wa milele. Tunapoendelea na ibada zetu za mchana, tunaomba Mungu pamoja nasi. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, na katika jina la Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu naomba na kuamini.
Amen.
Hebu tuimbe wimbo namba 101.